Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu ameweza kuposti hii video kwenye akaunti yake ya Snapchat, lakini pia kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anasikiliza wimbo wake wa Amanda alipokuwa Uncle T anafanyia challenge huu wimbo na kufanyia pia uchambuzi na kudai kwamba katika kile kipande cha Zuchu anasema yeye ni pretty with money, kwamba yeye ni mzuri lakini pia ana pesa, lakini Amanda hana hela, kazi yake ni kusumbua tu waume za watu na vitu kama hivyo. So Zuchu ameposti hii video, nadhani tuiangalie hapo
My looks 10 over 10. I'm pretty bitch with money. Hapo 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 kakwambia yeye ni pretty bitch, lakini wisi ano, wisi sasampa, wisi adaika, wisi umia, wisi adia. Amanda mimi hauna na sababu za kupiga. My looks 10 over 10. I'm pretty bitch with money. Hapo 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 kakwambia yeye ni pretty bitch, lakini wisi ano, wisi sasampa, wisi adaika, wisi umia, wisi adia. Amanda mimi hauna na sababu za kupiga.
kama ambavyo tunatoka kuangalia. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake kuhusiana na mwanadada Zuchu. Huyu anasema Zuchu, Mrs. Nasibu, mbona humnyoshei mume wako nguo, unamwachia Teitei amnyoshee? Zuchu huyu akaja akasema Zuchu karembo sana, alafu kana talent international queen. Huyu akaja akasema kwamba Mungu akulinde, Mungu akulinde sana Zuchu, bado tunakuhitaji katika ile taifa kwa ajili ya kufikisha mziki mbali. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akasema kwamba Mrs. Nasibu original, kipenzi cha mama. Zuchu yuko huku, kwamba Zuchu yuko huku hana habari, mpendeza sana Zuchu, na umetisha, hauna baya. Shwei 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 shwei, beautiful Mrs. Nasibu. That outfit nimependa. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, ya nini kujaza mamidori kwenye mkoba? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, nyie namuona huyu kaka anaenda na Zuchu kila kona. Nani huyo? Anasema kwamba dada mimi nakukubali sana, naomba unipe sapoti yako pia. Okay. Huyu akaja akasema karembo kenyewe, kwa sababu kwamba Zuchu, I love to see you happy my girl. Kwa sababu kwamba ni mwanamke na ungependa kujifunza namna ya kujiajiri, okay? Huyu akaja akasema nyimbo mbaya hii dunia, kwamba nyimbo mbaya hii duniani. Eti huu wimbo ni mbaya duniani. Lakini ndio hivyo, ukipita kwenye ma digital platforms utaona jinsi ambavyo unafanya vizuri. Ni kama ambavyo watu waga wanaamini kwamba kitu kibaya ndo waga kinafanya vizuri zaidi kuliko ya kitu kizuri. Wanamtolea mfano Dogo Rema kwamba tukimuona ni kama hajui kuimba, lakini ndo anafanya vizuri na soko limemkubali. So tu wimbo pia wa Zuchu ni kama mbaya, lakini ndo hivyo, soko limeukubali. Huyu akaja akasema miaka 100 Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba umpendeza sana Zuchu. Sasa hilo limkoba unapeleka wapi tena? Zuhura mambo nakupenda sana jamani. Anasemaje huyo? Nakupenda sana Zuchu, umependeza sana dada. Anasema vidoli vyako kwenye handbag vibaya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba umenenepa sana hadi raha, karembo kenyewe, beautiful Mrs. Nasibu. Zuchu, umependeza sana dada, dada mwenye nyota yake mjini, mashallah, Mungu azidi kukulinda maizuu, umependeza sana Zuchu, msanii wangu kipenzi, nakupenda sana, huku mtaani kila mtu anapiga manda. Kwa sababu kwamba wow, nimefurahi sana da Zuchu, natamani siku moja nikuone na mie nikutie tu kwamba nikutie tu moyo wangu mie ulizike na by the way nikutie tu machoni moyo wangu na wenyewe moyo wangu tu ulizike. Anasema kwamba Mungu akupiganie. Huyu akaja akasema roho ya mamangu You look so gorgeous. Mkimaliza nileteni huo mkoba. Mama Zuchu kaweka moto. Mimi ni nani nishindwe kuweka moto? Huyu akaja akasema nakupenda sana Zuchu. Anasema kwamba umependeza sana leo. Zuchu umependeza sana. You look so sexy. Moja niwauzie shanga jamani. Nimependa kiatu. Okay. Kwa sababu kwamba Zuchu uko kama mzuru fulani hivi, kazuri kenyewe. Your outfit mapaja. Huyu akaja akasema kweli Zuchu wewe ni mtoto jamani. Unapenda sana midori jamani. Wewe sio umeolewa? Huyu akasema kwamba mimi naomba kikoti tu Zuchu. Anasema Amanda tutadili naye tu. Huyu akaja akasema kwamba na mimi kumbe nikanunue mkoba ni ujaze mamidoli. Huyu akaja akasema kwamba mdogo wangu mimi mashallah. Anasema kama huyu ana tumbo kama pipa, basi kumbe hakuna haja ya kuwazia kuhusu tumbo. Binti Khadija Kopa. Anasemaje huyo? Anasema chezea pawa ya Mbosso wewe, imewavuruga wote nyie. Kwamba pawa ya Mbosso imewavuruga wote hawa. Na huyu akaja akasema sasa kwamba anasemaje, zaa kama Paula ndio tuone tumbo litakuwaje. Huyu akaja akasema tumbo ulitake wewe dada, tafuta pesa, kuzaa sio kuzeeka. Anaweza akazaa na tumbo lake likaendelea kuwa safi. Huyu akasema kwamba you look so beautiful Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mlio comment wote humu ni wakina Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mwenye anasema huyu si mrembo aenda angalie tu macho na daktari kusema za kweli. Kwa anamaanisha kwamba anayesema Zuchu sio mrembo basi aende hospitali akafanye check up ya macho yake, kwa sababu inawezekana macho yake yakawa yana dosari. Huyu akaja akasema kwamba huo urembo wa kwenye pochi ya Zuchu anauza maizangu. Yakaja akasema kwamba hivyo vimidoli kwenye pochi ya Zuchu, anasema waachie watoto bwana wa 2000, ila umependeza. Watu bwana wanamkosoa sana Zuchu hiki kimkoba chake ambacho yuko nacho. Wanaona kama Zuchu hapana. Zuchu hapana, hicho kimkoba midoli midoli na nini. Kwani sasa Zuchu anajali? Kwa sasa kwamba mke wake mume wake, nimependa kanguo, naomba mwili wangu kama wewe inatosha. Huyu akaja akasema kwamba mke wake mume wake Zuchu nimependa kanguo naomba. Kwa sababu kwamba ila watu jamani, kwa comment I love you so much Zuchu, Zuchu lizuri kweli kweli, body iko moto, shemeji yetu uliyebakia kama katoto vile. Au usiache kumwomba Mungu kila wakati. Maisha yana changamoto nyingi sana, zingine bila Mungu huwezi kuzitatua. Amini Mungu kwa mafanikio, amini Mungu kwani mafanikio ni mchakato.